Mwanaume mzima lazima upige dili ya pesa. Pesa tena pesa nyingi. Kuna mjomba fulani hapa alisema nimpigie simu kidogo, anataka kunitumia kama 15,000 hivi, yanitosha mimi kwa siku 2 tu kulewa, yani nakunywa pombe ndakunywa. Sasa hapo ni shike kitu lazima tu kidogo, naye ataanza kutafuta mambo yake. Nampigia simu hashiki, sijui anataka vipi. So, lakini sasa siku zote mimi huwa najiamini tu, hata mtu anilete mambo yake sitaki kujua. Mimi najiamini mimi kama mwanaume, kuna kitu. Pesa niko nazo za kulewa tu. Ah, niko vizuri mimi, naogopa nini? Basi ni pesa ngapi wajua? Ni 3,000. Eh, hamna ikosi kama tenga, bila kusahau hii socks yenyewe ni shilingi 200. Hii mwaiona hii haikosi kama shilingi 300. Yaani in full ukiongeza na hii watch hii 5,000 tu. Kwani naogopa nini? Sinawaambia ukweli kwani tena msiseme ni sifa. Mara hapa nani Geoffrey? Geoffrey hayuko. Ah, alikuwa anatumwa na mamake kidogo kwenda kutafuta sijui shughuli gani, kwa sielewi, lakini aliondoka kidogo, alisema ametumwa na mamake. Basi usiogope. Hapa hapa hapa. Weke tu. Usiogope. Habari ya sasa hivi. Waitwa nani lakini? Rita. Rita. Mashallah, mtoto mzuri kweli Rita.
Asante.
Rita wasoma?
Ndiyo, nasoma na Geoffrey.
Hebu ongea na sauti vizuri kidogo, maanake sasa hata mimi sikuelewi jamani. Wewe ongea na sauti ndogo kama wewe waniogopa, sijui kama mfanya nini.
Sawa, nasoma na Geoffrey.
Wasoma na Geoffrey.
Eh.
Oh, ndo wale mnaenda form 3.
Eh.
Mjomba wangu Geoffrey basi anasoma na watoto wazuri kweli yani. Sasa sikiza. Ule Geoffrey basi namlipia school fees mimi.
Ah.
Hakuna mtu mwingine, ah, mimi sinakwambia ukweli.
Mm.
Juzi basi alikuja hapa analia machozi anasema school fees kama kabla shule zikufungwa. Nikamlipia 15,000. 15,000 mimi. Yaani mimi nina pesa, mimi siogopi.
Ah, mjomba.
Ah, habari ya sasa.
Umefika?
Ah, vipi basi?
Basi alikuwa amenipigia mimi mjomba.
Ah, sikiza nikwambie kitu kimoja wewe. Ushaleta hiyo gas? Gas ushaleta?
Gaspar.
Bado. Maji ushajaza jaza mitungi yote?